Leo nataka tuzungumze jinsi ya kutumia kitunguu saumu kwa wale watu ambao wanapewa ahadi. Kuna wale watu ambao wanapewa ahadi ya kuolewa ama kumwoa mtu, lakini yule mtu anamgeuka automatic, hatimizi kile kitu. Ama kuna wale wengine ambao wameshakuja kutolewa barua ama wamekuja tayari kutolewa posa na mpenzi akatokomea, yani akawa eleweki. Lakini kabla sijafika huko, kuna vitu ambavyo inatakiwa uzingatie sana kabla sijaendelea kufundisha hili darasa. Kitu cha kwanza kabisa inatakiwa ujitahidi kuamini kile ambacho unafundishwa. Lakini kama hutokuwa na imani na kile ambacho nimefundisha, basi hautoweza kufanikisha kile ambacho unakitamani wewe. Na kitu kingine, kama imani yako inapinga kutumia vitu kama hivi, basi hautakiwi kufanya, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kitatokea, kwa sababu tayari una hofu ndani yako na unaogopa na unahisi kama dhambi na imani yako inapinga. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa. Inatakiwa uscroll kabisa hii video na upite, ili usiweze kujiletea matatizo mengine kulingana na imani yako jinsi ambavyo inakwambia. Na kwa wale wageni ambao wananitembelea, nawakaribisha sana. Hapa ni sehemu salama ambayo utapata kujifunza vitu mbalimbali ambavyo tunavyo, mazingira ambayo tunaishi, kujitatulia changamoto zetu ndogo ndogo. Wakati mwingine chanzo cha mtu wako kukugeuka ama mpenzi wako kwa kuja nyumbani kuleta vitu kama barua na nini, na wakati mwingine asiweze kurudi nyumbani, ama unaweza ukampelekea mtu hizo barua sijui nini sijui vitu gani, lakini bado akakugeuka akakataa kwamba yeye hataki tena mahusiano. Na ukimuuliza kwamba ulikuwa na maana gani ya kukubali, anakwambia yeye haelewi, yeye amejikuta tu hataki tena kuingia kwenye ndoa na yeye ama na mtu. Na unaweza kumuuliza kwamba labda unatamani kwenda kwa mtu mwingine, atakwambia kwamba mimi sitaki, ni kwa sababu ya kitu fulani. Kitendo cha kuja kuletewa kama barua ama nini na vitu kama hivyo si kitendo ambacho kila mtu anafurahia. Kuna watu wengine wanakuwaga na ile vijicho, wanakuwa na vijicho kwa wanaweza wakafanya chochote kile yale mahusiano yakaishia hapo. Si tu kwa upande wa mwanamke, hata kwa mwanaume pia wanaweza wasipendezwe na maendeleo ya huyo mwanaume, na hilo swala likaishia hapo. Ama kuna baadhi ya watu wengine tabia zao ni kukomesha tu, labda alishafanywaga hivyo nyuma, kwa hiyo anakuwa anafanya malipizi kwa watu wengine. Sasa hii ni njia rahisi ambayo itakufanya wewe kuweza kulinda ile ahadi yenu ambayo mlipanga na huyo mpenzi wako ama mwenza wako. Haijalishi awe alienda nyumbani ama hajaenda nyumbani, kuna namna fulani umeshajiwekea yale maneno yenu ama umeshajiwekea yale malengo yenu. Kwa hiyo unisikilize vema ili uweze kulinda hilo penzi lenu ili lisije likaingiliwa, tunasema kwamba lisije likaingiliwa na kidudu mtu, ama wanasemaga jini mkatakamba kwa namna nyingine. Sasa nakuelekeza hapa jinsi ya kuweza kulinda penzi lenu lisiweze kuharibika, ina maana ahadi zenu zipate kutimia kama ambavyo mlipanga ama unavyotarajia wewe. Kitu anafanya mwanaume lakini anafanya mwanamke. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, itatakiwa uwe na kitunguu saumu, pia itatakiwa uwe na peni nyekundu. Jitahidi uwe na peni nyekundu. Hii mimi natolea mfano kwa sababu ndo peni ambayo niko nayo hapa mezani. Kwa hiyo kitu ambacho utafanya wewe, utaandika majina. Tafuta karatasi kubwa. Ili nachukulia kama karatasi ambalo ni kubwa. Tumia karatasi kubwa la A4 kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo hapa utaandika jina lako, mfano Soso na jina la mama yako, labda Soso, unaweza kuandika Soso Salma, hapa Salma, hapa Soso, Soso Salma, Salma, Soso Salma, Soso Salma, Salma. Hapa katikati andika vile ambavyo unatamani viwepo kati yako wewe na huyo mpenzi wako. Kwa mfano, wewe unapenda mpenzi wako labda muishi, mfike mbali, mfunge ndoa hivi na hivi. Nachukulia mfano wa mwanamke. Sasa unaandika kitu ambacho unakitaka kwa huyo mwanaume wako. Kwa kitu utakachoandika, utaandika tu hivyo: nashukuru kukupata mume wangu mpenzi hivi na hivi, nashukuru tunapendana sana, nashukuru tunasikilizana kwa kila kitu, nashukuru tumefunga ndoa, nashukuru tumetambulishana kwa wazazi, nashukuru hivi na hivi. Kwa hiyo utaandika vile vitu ambavyo unataka, unatamani kuwa. Lakini kwenye upande wa tunasema ulimwengu wa kiroho, nguvu yake ipo kama kioo. Kwa hiyo chochote ambacho unakuwa unazungumza ama unaakisi chenyewe hakijui chochote kile. Yaani kuna namna fulani ulimwengu wa kiroho unakuwa wakati mwingine yaani unachotenda kwa wakati huo kinafanyika. Kwa mfano unapojiangalia kwenye kioo, ukicheza cheza utajiona unacheza kwenye kioo. Ukifanya fanya kwa hiyo jinsi unavyoandika kwamba nashukuru hivi na hivi, ina maana tayari ulimwengu unakuwa unakutambua ama unakuwa unatambua kwamba wewe tayari unaishi na huyu mtu, yani ulimwengu wako wa roho tayari unaishi na huyu mtu kwa jinsi ulivyoandika. Kwa hiyo utakuwa unaandika kama shukrani kwamba kwa sababu ndani ya nafsi yako tayari umeshaona kwamba huyu mtu ni hivi na hivi na hivi, kuna namna fulani. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kudhihirisha tu na kuweka wazi kile kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo utaandika hivyo, utaandika. Ukishamaliza funga hapa na majina ya huyo mtu, labda Juma, kama unajua na jina la mama yake. Kama mnaelekea uchumba, bila shaka utakuwa unajua hata jina la mama yake, ama kama unataka kufikiria mpaka ndio hivi ni vitu, ina maana utakuwa umeshajidhihirisha. Huwezi kutamani kwenda kuishi na mtu kwenye ndoa nini kama hujui hata familia yake, hujui kwa wake, Utakuwa mtu wa maajabu. Kwa hapo utaandika jina lake pamoja na mama yake, labda kama ni Juma, labda Juma, labda tuseme Juma Miliamu, utaandika hapo Juma Miliamu, Juma Miliamu, hapo utaandika Juma Miliamu, Juma, utaandika Juma Miliamu, utaandika hivyo. Alafu hapa chini utaweka saini yako sasa, ambayo wewe umeshazoea kuitumia katika mambo yako, kudhihirisha tayari kwamba hiki kitu ulichokiandika ni wewe na unakiri kama ni wewe. Kwa hiyo utaweka hapa chini saini yako. Sasa iko hivi, kuna watu wengine wataweza kuambia mimi sijui jina la, sasa kama sijui jina la mama yake. Sasa wewe hapa andika majina unayojua wewe, maana hapo sasa watu watatamani kulia. Wengi wanahakikisha muona tu mtu amekutana mjini mjini hataki kujua chochote kuhusu yeye. Kwa hiyo muwe mnajitahidi kupeleleza na kujua vitu kama hivyo, na ni muhimu sana. Kwa hiyo ukishaandika vitu kama hivi, tayari, kitu ambacho unatakiwa kufanya, utachukua vitunguu swaumu, utachukua vitunguu swaumu ziwe punje tatu. Waga nasema kila siku, ukisema punje wengine hawajui, kwa Burundi sijui watu wa Malawi huko, watu ukisema punje unawachanganya. Kenya kila watu wana Viswahili vyao. Kwa hiyo punje ndo hizi hapa, namaanisha kwamba utachukua hizi punje tatu kama hivyo unavyoona, hizi ni punje tatu za vitunguu swaumu. Kwa hiyo kitu utakachofanya utaweka katikati. Sasa weka katikati hizi punje, na ili karatasi utaligeuza hivi kukuelekea. Utanuia wewe ambavyo unataka, kisha utapuliza pumzi yako mara saba na kusema kwamba kila kitu ulichokiandika na kiwe. Mnajua pumzi ndo uhai wenyewe. Mtu akiacha kupumua basi watu wanajua kabisa kwamba huyu inawezekana kabisa anahaga. Kwa hiyo ni nguvu ya kimungu ambayo uko nayo ndani, ndo uhai wenyewe. Kwa hiyo ili hiki kitu ulichokiandika kiwe hai, inatakiwa ufanye hivyo, upulize. Ili karatasi utakunja kukuelekea, utaliweka chini ya mto wako. Sasa iko hivi, jitahidi sana kuwa unapendelea kulifungua, wakati mwingine kulisoma na kuliombea vile unavyotaka na kuweka chini ya mto wako na kulalia. Fanya hivyo mara nyingi unapolala na kuamka ukikumbuka, lakini usipokumbuka ni sawa, lakini ukikumbuka jitahidi kufanya hivyo kama ambavyo nimekueleza. I swear, kama ulikuwa na ile hali ya kukimbiwa, ina huyu hawezi kukukimbia. Hakuna mtu yote atakayeweza kuharibu huo uchumba wenu. Hakuna mtu atakayeweza kuvunja uchumba wenu, hakuna mtu atakayeweza kuvunja mahusiano yenu, kwa sababu tayari umeshafunga, yani umeshafunga mkataba wa mahusiano yenu kwenye ulimwengu na umeshawekea ulinzi. Usipowekea wewe, wenzako wanafanya. Usipowekea ulinzi, mtu anaona tu wazi, mtu anaweza kuharibu. Kama mnavyojua, unakuta wewe familia yenu mmetoka wanne watano, lakini unakuta huko wao hawajatoka, yani tuseme hawajaoa, hawajaoa. Kwa hiyo lazima kuna namna fulani kunakuwa na vijicho. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Kwa wale ambao hawajaelewa wataniuliza hapo kwenye comment, lakini nimeeleza kwa utulivu sana. Nimeeleza kwa utulivu sana. Tena leo sijaeleza kwa haraka haraka kwa sababu nimetulia. Kwa hiyo hii itapata kukusaidia sana kwa wewe ambaye ulikuwa unahangaika kwamba kila mimi nitakayemshika na nyang'anywa, kila nitakayemshika na nyang'anywa, ama kila anayekuja kwangu, inaishia hivyo. Kwa hiyo jitahidi kufanya hivi. Kama utakuwa umependezwa na ile darasa, basi utaacha like hapo kuonyesha upendo wako kwangu, lakini pia utauliza swali lolote kama kuna mahala ambapo hujaelewa.